Masanja Television, we do gospel.
Nguvu ya utofauti, nguvu ya matarajio, nguvu ya hisia. Sauti mpya TZ, ibuka tofauti.
Ikiwa ni msimu mpya kabisa wa Sauti Mpya TZ umepamba moto kupitia Masanja Television. Leo pia ni siku ambayo Mungu ametusaidia kukutana na Boniface Magupa, yeye kama mdau wa muziki lakini pia kama mtangazaji wa Praise Power Radio. Leo hii Magupa atatuambia kitu gani ambacho anaweza kukihakikisha uandishi wa mziki wa gospel, je, unakoelekea ni sawa sawa? Magupa.
Yani unapoongelea mziki wa Injili, mimi kwanza unaugusa moyo wangu sana kwa sehemu kubwa sana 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 sana, kwa sababu muziki wa Injili ni kitu ambacho kinayagusa maisha ya watu wengi, kwa maana kwamba waimbaji wanaimba, lakini ile inakuwa ni Injili ambayo inapita kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo naweza nikasema kwa sababu nyinyi mpo kwenye msimu mpya, sawa, na naweza nikasema na watu ambao wanaufuatilia muziki wa Injili ya kwamba wakubali kusikia kitu ambacho kiko katika mfumo wa Injili, kwa maana kwamba kama vile tunavyosikiza wainjilisti, wachungaji, waimbaji, mitume, manabii. Ila isipokuwa tu kwa mwimbaji yeye anatumia sauti kuweza kufikisha ujumbe kama ujumbe. Ndio.
Je, kwenye swala la uandishi unadhani mpaka sasa uandishi uko vizuri sana tofauti na mwanzo?
Okay, uandishi kiukweli kabisa kuna changamoto sana katika uandishi. Unapozungumzia uandishi kwa sehemu kubwa kabisa, uimbaji wa zamani ulikuwa unatoka moja kwa moja kwenye maandiko, kwenye Biblia. Yaani mwimbaji anatoa message moja kwa moja kutoka kwenye Bible. Nikikukumbusha Ulyankulu barabara ya 13. Ukiangalia nyimbo zao, album zao zote ni nyimbo ambazo zimetoka kwenye Biblia. Nikikupeleka Mapigano Kwaya, nikikupeleka moja kwa moja katika kwaya ya Mwenye Mamlaka. Ni kwaya ambazo zinatoa ujumbe unaotoka kwenye Biblia, lakini uandishi wa sasa hivi wa nyimbo ni uandishi ambao unafuata vina na mizani. Alafu wanasahau ule ujumbe wa kiroho, yani kwamba mtu anahitaji kuhubiriwa, anahitaji kupata yani message ambayo inatoka moja kwa moja kwenye pumzi ya Mungu. Sasa hivi waimbaji wa sasa hivi wanaandika vina na mizani. Kwa mfano, huyu Yesu anaokoa. Yani kila kona yuko poa. Umeshanielewa? Yaani tu viende vina na mizani. Yani hayupo kwenye mfumo. Alafu wako kibusiness sasa hivi waimbaji, kwa sababu usipopanga mistari yako vizuri hauwezi ukauza. Hata ukienda sokoni moja kwa moja kwenye soko la muziki sasa hivi unaweza kuona nyimbo za vijana wengi wa gospel sasa hivi ndo zinauza kwa sababu tu ya midundo na uandishi. Kwa hiyo uandishi kwa sehemu kubwa naweza nikasema kabisa kwamba uko ovyo, sifuri.
Kwa hiyo uandishi uko ovyo kabisa.
Sifuri. Watu wameshatoka kwenye kusudi la kimungu. Wametoka kwenye kusudi la kimungu, na ndio maana nyimbo za sasa hivi ni kama Big G, unatafuna unatema. Lakini za zamani zinaishi. Wewe ukipigwa track ya zamani sasa hivi hapa.
Wimbo gani ambao unaona uko vizuri kwa uandishi kwa miaka hii?
Unazungumzia kwa miaka hii, si ndio?
Yes, yeah.
Kwa miaka hii kwanza mwimbaji ambaye ana uandishi mzuri kabisa namzungumzia Ambwene Mwasongwe.
Okay.
Meseji zake zinaishi na ziko powerful.
Unadhani anatumia Biblia?
Sawa. Hawezi akaandika wimbo bila kutumia Biblia.
Kwa hiyo unamthibitisha kwamba yeye.
Anatumia Biblia kwa sababu pia nishaka naye na kuzungumza naye, anatumia Biblia. Unajua iko hivi, kuna wakati unapata message fulani kwa sababu ukiangalia nyimbo zake ni za simulizi, huyu bwana anasimulia story lakini ana relate na Bible. Sawa. Lakini wengine anapiga story zake tu afu wimbo hata uishi ulianza wapi na sijui umeishia wapi. Kwa hiyo sisi wakitupa sisi tunapiga tu, lakini tunajua kabisa hiki kilaza, huyu ana mafuta.
Okay, unawashauri nini wasanii?
Na washauri warudi kwenye kusudi la kimungu. Kama umeamua kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, kichwa cha habari kinasema wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, basi tunahitaji kupata Injili.
Wadau na Watanzania?
Wadau na Watanzania, tusikurupuke kununua kazi ambazo tunafuata mkumbo.
Unaweza kuniambia wimbo wa zamani ambao ulifuata maandiko?
Wimbo wa zamani, yani kuimba, kuongea.
Kuimba.
Samsoni mnadhiri wa Mungu alikuwa na nguvu nyingi aka kwa Delila. Wewe hujawahi kuona picha ya Samsoni na Delila?
Nishaangalia.
Sasa ile picha zinafundisha.
Sawa sawa.
Hajatoka, kwa nini asiseme Athumani na Juma, mnadhiri wa Mungu?
Okay, ni Magupa, yeye mtangazaji lakini pia yeye kwa ujumla ni mdau wa mziki kwa ujumla. Niseme tu niishie hapo, tutarejea siku nyingine.
Nguvu ya utofauti, nguvu ya matarajio, nguvu ya hisia. Sauti mpya TZ, ibuka tofauti.
Masanja Television, we do gospel.